Hezron Kimari.
Bado tukiendelea mtazamaji, serikali ya kaunti ya Kitui kupitia Wizara ya Kilimo imeweka mikakati madhubuti kuokoa wakulima wa miembe kutokana na hasara ambayo imekuwa ikiwaathiri kila msimu. Kulingana na waziri wa kilimo kaunti ya Kitui, Daktari Stephen Kimwele, wakulima wa Kitui wamekuwa wakipata hasara ya hadi 90% baada ya kuvuna matunda yao kutokana na ukosefu wa soko. Serikali ya kaunti ya Kitui imeingia mkataba ama imeweka mkataba wa kuanzisha mashirika ya wakulima ili kuwaunganisha wakulima moja kwa moja na wanunuzi wa bidhaa zao.
Yes, farmer producer organizations. Na vile tunavyofanya kwa mfano, kuna farmer producer organization ambayo iko hapa Mtonguni in Kitui West. Wao wenyewe wameongea na farm ambayo inanunua maembe inaitwa Hearts, na saa zile wakati wa kuvuna wanavuna na wanakusanya pahali pamoja, inaitwa aggregation. Na wakati huo wanaita huyu mwanabiashara ama hii kampuni inaitwa Hearts inakuja inanunua maembe yote, na hizi maembe zikunuliwa inafanya kuwa inasaidia wakulima ndio hii maembe isiharibikie, because tukiangalia hapo awali tumekuwa na ile inaitwa post harvest losses za maembe zinaenda up to even 90% katika hizi za maembe. Kwa hivyo tumeendelea kutengeneza farmer producer organization for them kufanya aggregation, kufanya collective marketing na kufanya value addition.
Askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Murang'a James Wainaina ameeleza hofu.